Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language, na video hii ya leo tutakwenda kuona njia za kuweza kuaccess file katika programming, lakini pia baada ya kuweza kuangalia kitu hicho tutaenda kuona kuhusiana na Filenames na file object, vipi ambavyo zinaleta effect tofauti tofauti katika faili zetu ambazo tutakuwa tunafanya nazo katika program tunazokwenda kutengeneza na kuweza kutumia faili hizo kuhifadhia data tofauti tofauti. So programming language nyingi huwa zinatupatia njia mbili tofauti za kuaccess data zilizohifadhiwa katika file. Njia mbili zenyewe, ya kwanza ni sequential access, ya pili ni direct access. Wakati ambapo unafanya kazi na sequential access file, huwa una access data kutoka mwanzoni kwa ile file kwenda mwishoni mwa ile file. Kama itatokea unahitaji kusoma data ambazo zimehifadhiwa mwishoni mwa faili yako, basi itakubidi ianze kusoma data zote zilizo juu kabla ya kuweza kufika katika zile data za mwishoni ambazo unazihitaji wewe. Kwa hiyo data zote zitaweza kupitiwa. Maana yake kuwa hauwezi kuruka directly kwenda katika ile data unayohitaji wewe kwenye ile file. Hiyo inakuwa ni sequential access file, aina hiyo ya kuweza kuaccess data zilizomo katika file. Lakini pia wakati ambapo utafanya kazi na direct access file ambayo pia hujulikana kama ni random access file, hii sasa unaweza ukaruka direct kwenda ile sehemu ya zile data zilizopo unazozihitaji katika hiyo file bila ya kuzisoma ama kuzipitia zile data zilizokuwepo juu kabla ya kufika zile data za chini unazozihitaji wewe. Kwa hiyo hii inakuwezesha wewe kwenda direct katika ile data ambayo unahitaji na kufanya nayo kazi, tofauti na sequential access file. Lakini katika kozi hii tutajifunza aina hii ya sequential access files na hatutaweza kuzungumzia kuhusiana na direct access file, kwa sababu hii sequential access file ni rahisi kufanya nayo kazi, lakini pia tutaitumia ili kuweza kupata uelewa mzuri na kufahamiana vizuri kuhusu file operation mbalimbali tutakazokwenda kujifunza. So huko mbeleni kama tutakapomaliza kozi hii ya Python tutakuja kuangalia kuweza kujifunza vile vitu vingine zaidi vile ambavyo viko more advanced katika programming language hii ya Python. Lakini katika tutorial hizi tutakwenda kuzungumzia na kujifunza zaidi kuhusiana na hii sequential access. So ukiachilia hizo method za kuweza kuaccess faili yako, kile kilichomo ndani ya faili yako, kuna hii issue ya Filenames na file object nataka tuiongelee kabisa hapa. Unajua toka video mbili tatu zilizopita tulipoanza hii mada ya file and exceptions, tulikuwa tunafahamishana vitu mbalimbali, kupeana concept tofauti tofauti, na hata leo unaona bado tunapiga story tu za hapa na pale, hatujaingia katika editor yetu, kwa sababu ni muhimu kuweza kuelewa baadhi ya concept kabla ya kuingia ndani na kuanza kucode. So wengi wa watumiaji wa kompyuta wanafahamu kuwa file itatambulika kwa kupitia jina lake. Hata mimi na wewe tunafahamu hivyo. Tunapohitaji faili fulani tunaitambua kwa kupitia jina ambalo tumehifadhia hilo faili. Kwa mfano, wakati unatengeneza document kwa kutumia word processor, mfano hiyo Microsoft Word, na kisha ukalihifadhi hiyo document yako katika file, unakuwa na jina fulani la hiyo faili yako. Na pale unapotumia utility kama Windows Explorer kuweza kuangalia content zilizomo katika diski yako, manake folder, file tofauti tofauti, utaona kuna listi ya majina ya files ambayo upo nayo katika hiyo kompyuta yako. So unapohitaji faili fulani unakuwa ushajua jina lake ni hili, na unaweza kufungua na kuona zile content zilizomo. Sasa kila operating system zina sheria zake za uandikaji wa majina ya faili zake. Lakini sasa fahamu kuwa system nyingi huwa zina support matumizi ya file name extensions. File name extensions ni tofauti na file name. So file name extension ni ile short sequence ya characters zenye kupatikana mwishoni mwa file name yako ambapo huanza na dot. Nadhani sote tunaelewa kitu hichi. Mfano .jpg, .txt, .doc na nyinginezo. Hizo ni extension, kawaida huashiria aina gani ya data iliyohifadhiwa katika faili hiyo. Kwa mfano .jpg extension kawaida huashiria faili hiyo imekusanya graphic image ambayo imekuwa compressed kulingana na JPEG image standard. Lakini extension ya .txt huashiria faili hiyo imekusanya text.
Na extension ya docx, extension hii huashiria faili hiyo imekusanya Microsoft Word document. Ili program iweze kufanya kazi na file fulani katika computer disk yako, ni lazima program itengeneze file object katika memory. File object ni ile object yenye kuhusiana na file fulani na inayoipatia program njia za kuweza kufanya kazi na hiyo file. Katika program, variable inakuwa ina reference file object. Variable hiyo huweza kutumika kubeba operation yoyote ile ambayo imefanyika katika hiyo file. Hiki ambacho nakiongea sasa hivi, naomba upate concept mbili tatu tu. Kile ambacho hujanielewa vizuri utaweza kunielewa vizuri utakapoingia katika code na kuweza kutumia hizo file kwa vitendo, utakapoona jinsi tunavyoweka data zetu, tunavyotengeneza hizo file, tunavyovuta hizo data zinazokuwemo katika file, utanielewa vizuri katika video ambazo muda sio mrefu tunaanza kuingia katika code. So ukiangalia hapa kuna hii picha yetu ambayo tupo na variable name, lakini variable name inakwenda katika object na hii object inakwenda katika hii file disk ambayo inapatikana katika disk yetu ambayo imebeba hizo data zetu. Kwa hiyo sasa variable inakwenda ku reference katika ile object ya hiyo file. So ile object ya ile file ndio kuna zile operation mbalimbali zitakazotuwezesha sisi kuinteract na ile file yetu iliyokuwa kwenye disk kwa kuweza kuvuta data, kumanipulate zile data na vitu vingine. So leo sina la ziada, nilihitaji tu kuweza kufahamisha kuhusiana na file access methods ambazo tumezitaja mbili zile, na pia kuhusiana na file name na file object. So video inayofuata sasa tutaanza kwa kufungua, ku open file katika program zetu. Kwa hiyo hapa sasa tutaingia katika editor yetu na kuweza kufanya baadhi ya kodi ambazo kuoneshana jinsi gani ya kuweza kufungua hiyo file na kuweza kutumia katika Python programming language. So asante sana, una maswali, una maoni yoyote unaweza kuniambia katika sehemu ya comment ya video hii, na vile vile usiache kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe kama bado hujasubscribe, na mimi na wewe tukutane katika video ijayo. Asante.